Muonekano wa mrembo Tanasha Donna waendelea kunawili zaidi na hii kuzua viulizo vingi sana juu ya muonekano ambao Tanasha hivi sasa anaonekana nao. Ebana, Tanasha anakuwa hakisiwa zaidi kwamba huenda tayari ameshafanya ile plastic surgery ambayo alikuwa anataka kuifanya kwa muda mrefu sana, nikizungumzia kutengeneza umbo lake, ikiwa ni jambo ambalo alishakulizungumza kwamba ni kitu ambacho anatamani sana siku moja kuja kukifanya. Tanasha anaelezea kwamba mwili wake ambavyo ulivyokuwa hapo awali, vile ambavyo alikuwa anaonekana kutokuwa na shape, na alikuwa anatamani sana ipo siku basi aweze kufanya plastic surgery na kuweza kufikia miili kama watu wengine mbalimbali maarufu na rembo waliokuwa wanaifikia. Na alizungumza zaidi kwamba mwili ule ambao yeye yuko nao anahisi kama unakuwa haufai zaidi katika swala zima la sanaa yake ya kimziki, kwamba mtazamo wa mtu ama muonekano wa mtu kama mwanamuziki ni moja ya kinga kubwa zaidi ya msanii. Kwa hiyo kwa Tanasha Donna hii ilikuwa ni haja yake ya muda mrefu sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha ameposti picha yake mpya ikiwa bado ni mwendelezo wa kula bata akiwa maeneo ya Mombasa, na ameposti picha hii ikiwa inaonyesha kabisa figa ya mrembo Tanasha Donna kubadilika na ile figa ambayo alikuwa nayo hapo awali. Sasa hapa ndiko ambako tunapata uthibitisho mkubwa zaidi kwamba bana Tanasha Donna tayari kashakamilisha kile ambacho alikuwa anahitaji kukiweza kukifanya. Mind you, mrembo huyu Tanasha Donna ambaye kwa hivi sasa yuko kwenye maandalizi ya EP yake, na hii itakuwa ni EP ya pili baada ile EP ya Donatella ambayo aliweza kuifanya mwanzoni kabisa kuanza mziki wake huu. Sasa hivi anakuwa akiendelea katika maandalizi ya EP yake ya pili, na katika maandalizi yake kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifahamu. Mwanamuziki vile anahitaji kujiweka vizuri zaidi ili pale ambako kazi zake zitaanza kutoka basi akiwa anaonekana katika muonekano ambao ni sahihi zaidi. Kwa sasa hivi Tanasha ni kama amejitahidi zaidi kuweza kuweka mbali zile stress zote na kuweza kufanya mwili wake kupata ule mwili ambao anataka yeye kupata katika mtazamo mzuri zaidi katika kazi zake mbalimbali za kisanii. Na ukizingatia mrembo huyu amekuwa na safari nyingi sana pakati ambazo amezifanya ambazo zilikuwa nje kabisa ya Nairobi, Kenya. Kwa hiyo huko ndiko ambako inawezekana ikawa Tanasha Donna aliamua kuweza kufanya kile ambacho alikuwa anataka kukifanya kwa muda mrefu sana, ikiwemo kuweza kufanya mwili wake kuwa na mabadiliko makubwa zaidi. Tanasha amependeza, Tanasha ameweza kunawili tu, na hata baadhi ya watu kuzungumza kwamba huenda labda Tanasha kufikia hivi ambako amefikia ni kama ametaka kujidhatiti zaidi kwenye kazi, vile vile labda mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi labda ndio mahusiano ambayo yanamfanya Tanasha kuweza kuwa hivyo ambavyo amekuwa. Lakini ukija kuangalia deep down ni kwamba muonekano wa Tanasha vile vile una siri ya mabadiliko yale ambayo ni physical kabisa, kwamba tayari kuna kitu ambacho kimeongezwa katika mwili wa Tanasha Donna, yani ikiwa ni nyama ambazo zimeongezwa kama plastic surgery ambazo zinamfanya mrembo huyu Tanasha Donna kuendelea kuvutia zaidi na kuwa na mvuto ambao awali alikuwa hayuko nao. Again, mrembo huyu ambaye kwa hivi sasa mantiki yake kubwa zaidi ukiachana na mziki ni mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Kwa sasa hivi Tanasha amekuwa kibuzz na hilo swala, na kama alivyoonyesha kabisa kwamba ni kama muda ambao ameamua kuutumia zaidi kula bata na kujijenga. Kwa tutegemea anytime baada ya Tanasha kumalizana na hili bata lake, ikiwa inaaminika vile katika hili bata kuna baadhi ya kazi ambazo anakuwa akizishoot, basi huenda ile EP yake itakuwa imekamilika na Tanasha atatoa hii burudani kwa mashabiki zake, ikiwa ni muda mrefu sana tangia Tanasha Donna kuja na EP ambayo inakuwa na ujazo wa kazi nyingi zaidi ambazo amekuwa akizifanya. Na katika EP yake inafuatia, tunategemea zaidi kwamba huenda itakuwa na collaboration nyingi sana kutokana na hizi safari ambazo amekuwa nazo, jambo ambalo linaaminika zaidi Tanasha Donna amelenga zaidi kukua vizuri zaidi katika mziki. Tanasha kubadilisha muonekano wake ni moja ya ngao kubwa ambayo ameitumia vile vile hata kufunika baadhi ya wanamuziki wa kike kupitia Afrika Mashariki. Wanamuziki wengi sana wa kike wamekuwa na sauti, wamekuwa na vipaji, lakini muonekano imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa ni kibaya sana kutoka kwao. Huenda wengi wameshindwa kuweza kuimiliki miili mizuri zaidi kwa kufanya mazoezi ama kwa kuwa na chakula bora ambacho kingeweza kufanya miili yao, lakini mwisho siku hii ndio imekuja kwa athari kubwa sana kwenye performance. Wamekuwa hawatoi performance nzuri kwa stage, wamekuwa ni watu ambao vile wazito zaidi kuonekana hata katika video zao akiwa wana dance ama kuonesha kwamba kuna utofauti ambao Kuwa wakionyesha kwa Tanasha hata kwenye nyimbo yake ya mwisho ya Complicationship ambayo ameshirikiana na mwanamuziki Bad Boy Timz kutokea Nigeria, unaona mabadiliko makubwa sana kwenye dance moves ambazo Tanasha ameweza kuzionyesha. Kwa ni mtu ambaye alihitaji zaidi kuwa free katika kazi yake ya kimuziki, nikizungumzia kuwa very flexible akiwa anafanya kazi zake, na hivyo vile inaongezeka vile vile na swala zima la muonekano wa mrembo huyu Tanasha Donna. Ukiangalia kwa video za wenzetu wa Mambele, mwanamuziki wa kike hata kama wa hip hop anakuwa akijali zaidi vile ambavyo anakuwa akionekana kama msanii. Kuna vile vitu ambavyo unahitaji kuvionyesha ili kufurahisha zaidi mashabiki zako ambao wanakuwa wakitazama kazi zako, na ndio hichi ambacho Tanasha ameweza kupiga gap kubwa sana na muziki kupitia Afrika Mashariki, ikiwa anaonekana kwamba kwa muonekano huu ambao amejiongezea katika plastic surgery ambayo amekuwa akifanya, katika video ambazo zitakuwa zikifuatia kwa Tanasha, kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitawavutia mashabiki wengi zaidi kuweza kuvifahamu kutoka kwa mrembo huyu Tanasha Donna. Ila on the other side ni kama wengine wanakuwa wakizungumzia basi huenda Tanasha kufikia paka kufanya plastic surgery kuweza kubadilisha mwili wake ni kutokana kuto kuridhika na ule mwili ambao alikuwa nao hapo awali, labda ni kwa ajili ya kumnasa Diamond Platnumz. Wote wawili wameachana, lakini ukaribu wao umeonekana kuwa ni ule at least kwamba ni watu ambao wanaweza kaongea na kufanya vitu viwili vitatu ambavyo vikaweza kuonekana, kama vile ambavyo Tanasha alikuja Bongo Dar es Salaam na akaonekana kwa karibu na Diamond Platnumz. Sasa tuliona huu mtego ni mtego ambao Zari the Boss Lady alishawahi kutumia kwamba abadilishe muonekano mwili wake, alafu mwisho siku Diamond Platnumz aweze kuvutiwa zaidi. Ni ile kama mtu anaamini kwa huenda labda muonekano wake wa zamani ulikuwa tayari umeshazoeleka mpaka kupekea kuachana na huyo mwanaume. Kwa hiyo kupata muonekano mpya vile vile kwa upande mwingine inakuwa inaonekana kama huenda ni njia ambayo mtu anakuwa akiitumia kuweza kumnasa tena mpenzi wake. Kwa hiyo hata kwa tafsiri kama Tanasha amecheza game lile lile ambalo Zari the Boss Lady aliweza kulicheza. Lakini kwa Tanasha kumekuwa na sababu nyingi sana, ikiwemo vile vile sababu za kisanii. Kwa muonekano ni moja ya kitu kikubwa sana kama msanii. Kwa hiyo ikiwa kama Tanasha ni mwanamuziki wa kike, jambo la kuweza kuteka mashabiki zake vile vile linahusisha haya maswala. Lakini vile ukiangalia kwa nchi za wenzetu zilizoendelea, kwa mtu kufikia paka kubadilisha muonekano vile vile inazungumziwa kama swala la kibiashara zaidi. And of course Tanasha Donna ni kama yupo kwenye biashara, kiwa kama mwanamuziki tunafahamu kuna endorsement nyingi sana ambazo huenda zikawa labda zilimpita Tanasha Donna kwa sababu tu ya mwili ambao alikuwa nao. Lakini sasa hivi vile ni kama tayari Tanasha ameweza kuwavutia hata makampuni mbalimbali kuweza kufanya naye kazi kutokana na muonekano ambao yuko nao. Inaaminika hata mrembo Hamisa Mobetto kutoka hapa Tanzania, muonekano wake umekuwa ni moja kitu kikubwa sana yeye kuvutiwa kufanya kazi na watu wengi sana. Ndio maana ukiangalia Hamisa kwa Tanzania amekuwa ni mwanamke ambaye amekuwa akikusanya madeals mengi sana. Kwa hiyo vile vile inawezekana kitu ambacho Tanasha ameamua kukifanya mpaka kupelekea kuweza kubadilisha kabisa mwili wake. Lakini kama alivyowahi kusemaga mwenyewe kwamba ilikuwa ni moja ya ndoto yake kubwa zaidi ambayo alitamani kuifanya. Kwa hiyo hatima yake huenda 2021 akaweza kuitimiza. Na hii inaonekana kwamba baada ya uzazi ambao aliupitia pakati, Tanasha Donna akaamua baada ya kumaliza hilo basi moja kwa moja aweze kujidhatiti kabisa na kuanza kujitengeneza mwili wake. Comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba Tanasha kama ameanza kujitengeneza maumbile yake, basi huenda itafikia kipindi ambako ataanza kujitengeneza pua na vitu vingine vidogo dogo.
Kwamba
Kunakoelekea Tanasha huenda akajiongeza vitu vingine vingi zaidi. Kaanza tu na shape yake, labda huenda atafikia kipindi atahitaji kurekebisha sura, atahitaji kurekebisha hii, lakini unahisi muonekano wa Tanasha ni moja kitu kikubwa zaidi ambacho kitamfanya kazi zake za kimziki kwenda vizuri, ikiwa tunazungumzia kwamba kupata labda idadi ya viewers kupitia YouTube, kupata streams kupitia platform mbalimbali za kimziki, ama vile vile mwili wake huu mpya kuvutia hata watu mbalimbali kutamani kufanya naye kazi. Yani tunazungumzia miili kama hii ambayo tumekuwa tukiona watu kama kina Kim Kardashian, Kylie Jenner wamekuwa na miili kama hii, imekuwa ikivutiwa kupata ubalozi wa vitu vingi sana, ikiwemo hata ubalozi wa nguo mbalimbali ambazo zinakuwa zikiwafaa watu wao kuweza kuzivaa. Kwa hiyo kwa hili pia huenda linaweza likam expose Tanasha Donna kwenye deals kama hizi, ama huenda atakuwa tu amecheza kitu ambacho labda hakimsaidii chochote. Lakini moja ya siku nyingine ni kwamba tunaona zungumzia kwamba ni furaha ya mtu. Kwa hiyo Tanasha kwa hivi sasa hii ndio furaha yake, na inawezekana labda kwa mara kwanza alishindwa kulifanya kwa sababu ya pesa, lakini kwa sasa hivi Tanasha ni boss lady, amekuwa akifanya vizuri kwenye muziki wake, amekuwa akipata pesa mingi sana ambazo zinamfaa na kuweza kumfikisha pale ambako yeye alitamani kufikisha na hata kutimiza lengo ambalo amekuwa akilitimiza. Kwa sasa hivi tunakuwa tukisubiria zaidi katika kazi nyingi ambazo Tanasha Atakuja naye baada ya Complicationship zitakuwa ni kazi ambazo zitaonyesha kwa mara ya kwanza muonekano mpya wa mrembo huyu Tanasha Donna akiwa kwenye mabadiliko makubwa sana kuanzia kule ambako tuliweza kumuona kwenye radio mpaka leo hii. Unaweza kuona kabisa kuna mabadiliko ambayo Tanasha ameweza kuyapatia, na sasa hii hata ukimwangalia Tanasha amekuwa ni mtu ambaye ana ung'aafu fulani hivi wa kuvutia watu wengi sana hata kuweza kumtazama. Kwa bado tunarudi kwenye point ile ile kwamba Tanasha amekuwa akifanya hivi kwa lengo kubwa zaidi la kibiashara, akiwa kama ni mwanamuziki ambaye tayari ameingia kwenye industry ya muziki huu ambao unahitaji zaidi mtazamo, kwa ni moja kitu ambacho kitashawishi watu kuendelea kufuatilia zaidi kazi zako. Je, unaupa max ngapi muonekano huu wa Tanasha Donna kuendana na kazi zake na vile ambavyo wengine wanahisi kwamba huenda kujibadilisha huku ni kwa sababu tu ya kuweza kunasa tena penzi la mwanamuziki Diamond Platnumz ambao watu wawili waliweza kuwa nalo mpaka mwisho wa mwaka jana, mwaka 2020? What's your comment? Dondosha hapa bila kusahau subscribe pamoja na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.